Inaitwa The Art of Public Speaking, kilizaa event ambayo inaitwa Speakers Conference ambayo tumeifanya toka 2018 mpaka leo. Huu utakuwa mwaka wa 7. Kila mwaka tunafanya mara moja, kwa sababu kinazungumzia public speaking, so nikawakusanya public speakers ili tufundishane. Kimezaa event na imeleta impact kubwa kubwa sana, na mwaka huu tunataka tu launch association. So you can see from the book to an event to an association. The book inaweza ikakuletea vitu vingi sana. Mteja umemuuzia product, unamuongezea kitabu as a bonus, inaongeza credibility kubwa kubwa sana. So hicho ni kisingizio cha pili. Watu wanasema I don't have the money to publish the book. Na hizi hela sio kwamba zote unazitoa kwa pamoja, unaweza ukazitoa kwa stage by stage. Hata huyu editor si kwamba humlipi kwa pamoja. Kama mmekubaliana dola 1,000 au dola 2,000, unaweza ukamlipa dola 500, 500, 500 mpaka ili usisikie yale maumivu. Labda kuna editors ambao wao wako very strict, kampuni wanakuambia unalipa full, wako kama duka huru, hawacheki wao. Lipa full tukuhudumie. Lakini hizi unaweza ukaenda kidogo kidogo, but you're creating a lifetime product ambayo itakutengenezea legacy miaka milele na milele. So hicho ni kisingizio cha pili. Watu wanasema sina pesa. Lakini kuna makampuni mengine ambayo if you're ready, wao wanagharamikia kila kitu, everything, and then kwenye income wewe unachukua 20%, wao wanachukua 80%. Wanagharamikia kila kitu.
Hiyo ni
Mnaingia contract maybe for 5 years or 10 years.
Washakuona kwamba wewe potential.
Ehe, wanasema huyu ni potential huyu. Tukiprinti vitabu vyake 100,000, inaenda. Mfano kama huyu ile publishing company nikimkamata, wanatengeneza hela nyingi sana. Kwa sababu anajua huyu kitabu chake kitaenda. Unaona? Kwa hiyo they cater for everything. Then wewe maybe in the next 5 years or 10 years unakuwa unapata 20%, 20%. Then baada ya hapo unawaondoa kwenye hiyo system, unaendelea kupata hela yako. Haya, kisingizio cha nne wanasema, cha tatu, kisingizio cha tatu wanasema kwamba I don't have anything to write about, which is not true. Sio ukweli. Na sasa hivi kwa sababu tuna AI, there is no way utaniambia kwamba sina cha kuandika. Ni kama vile watu ambao tunawashangaa nasema sina content ya kufanya. Kweli? Pamoja na AI iliyopo, there is no way. So hicho mimi naomba na sisi tukifute kwamba sina cha kuandika. Last week nilikuwa nakutana na kuna group moja vijana nawafanyia mentorship. Wengine wamemaliza chuo. Sasa tulivyofika kwenye topic ya uandishi wa vitabu, mmoja amemaliza chuo ni daktari. Akasema mimi sina cha kuandika. Nikamchomolea kitabu cha mtoto wa miaka 10 ameandika about my holiday. Yule mtoto anauza kile kitabu shilingi 10,000. Mtoto wa miaka 10. Sasa wewe ni daktari, unakosa cha kuandika. Mtoto ameandika about my holiday, jinsi alivyotoka shuleni, mzazi akampokea, alifika mdogo wake akampokea, just that, anauza 10,000. Sasa wewe daktari unakosaje cha kuandika? And it is telling. Yaani mtu ameandika tu kuhusu menstruation lakini anauza. Mtu ameandika kuhusu labda sio facial nini, yani vitu vya kijinga kijinga vinauza. It depends on how you package that book. Nimepata nafasi ya kufanya kazi za watoto za uandishi, watoto kama 4 hivi. Lakini naona yani ni vitu vya kawaida. Unaona?
Naona itakuwa among others. Kuna wazazi wako serious. Wako serious, apate kitabu mapema.
Kabisa. Tukiingia kwenye online, tuingie online sasa hivi. Tafuta mtoto anaitwa labda Rafat Simba, mpaka wamemtengenezea Instagram account. Yani unaona, yani imekuwa project.
Mwingine atafute Sharon Ringomore, mwingine atafute hata yule mtoto wa Zamaradi naye ameandika kitabu. Kuna watoto kibao sasa hivi wameandika vitabu. Sasa kama watoto wanaweza, sisi tunashindwaje? Na sisi ni vilaza.
Kwa kweli. Vilaza wewe.
Wasomi wewe.
Somi hai.
Wasomi haya. So inaweza ikawa fiction or non-fiction. Fiction maana yake zile za zinaitwaje zile tamthilia zinaitwaje?
Fikirika hizo.
Za kufikirika, hadithi ambazo sio ukweli. Mtu anaweza akatunga hadithi na watu wakaifuatilia. Mimi mke wangu hajawahi kusoma vitabu vyangu, lakini amesoma kitabu kikubwa hivi kinaitwa sijui Moyo Wangu, cha hadithi hadithi, mpaka akakimaliza ndani ya siku 3. Nikasema what? So unaweza ukaamua either ufanye fiction au non-fiction. Hizi non-fiction vitabu kama vya kwetu umeandika kuhusu mtaji, sijui public speaking, hivi haviuziki sana kama hivi, kwa sababu kama ulivyosema hivi inagusa sana emotions. Anaandika akalia, alafu mlango ukafunguka, sijui nini na nini na nini. Hivi hapa vinauza sana. Kuna jamaa mmoja ameandika kitabu kuhusu ujasusi, sijui nini ujasusi, anauza copies and copies.
Ya like kuna dada mmoja alivuma sana wakati TikTok inaingia.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anasema story.
Ndio.
Alianza tu kama story akasema, sorry kwa ajili ya lugha, akasema "Who the fuck did I marry?"
Yeah.
Umekumbuka eh? Yeah. You remember the story?
Ile ilitakiwa ingie Netflix itangazo yake sasa nini?
Dunia nzima. Netflix walitaka uingize ile story. Sasa unajua Ulaya wenzetu wana vyanzo vya story. Lazima yani iwe sasa sema haikufanikiwa.
Why scrutinize?
Lakini the story was say kila mtu anaingia TikTok anasikiliza.
Amazing.
Yeah.
Wangapi wamewahi kuona movie ya iliandaliwa na Tyler Perry? Sio Men, achana na Why Did I Get Married.
Why did I get married?
Nyingine, Think Like a Man, Act Like.
Yeah, I like it.
It came from a book.
Yeah.
Kwa hiyo you might write, sio lazima uandike kitabu ambacho ni non-fiction. Unaweza ukaandika hata fiction. I remember uandishi wangu mimi ulianza when I was still in primary. Nilikuwa naandika short stories. Story fupi fupi naziweka kwenye notes board. Shule primary wanasoma wanasoma wananiambia tuandikie na inayofuata, inayofuata. Hivyo hivyo. That's how it started. So we can all write. Yes. Most of us have that talent of writing. But we don't make it commercial. Kwa sababu it's getting the idea and expanding it mpaka ikawa kitabu cha peji 50, 100 and so we all have those stories. We can write fiction books. What do you lose when you have a book? You lose nothing, you gain something. Hata kama ni kadogo, mimi nikiwaonyesha kale ka kitabu mambo ambayo sikujifunza shuleni A6, sio kama mnajua A6 eh? A4 iko kama hivi, nusu ni A5. Sasa kako hivi A6 kadogo sana, and nakauza shilingi 5,000. So hiki kisingizio cha kusema kwamba sina cha kuandika, it's not true. So naomba dakika 5 tu tufanye, dakika 3 tufanye, tuingie ChatGPT. Dakika 3. Mpe idea kwamba ChatGPT, I've always had this idea of writing a book about hiki na hiki na hiki, lakini sijui nianzie wapi. Naomba unipe title, unipe na outline ya chapters ambazo naweza nikaziweka. Make it fiction, eh? Make it fiction kama it is fiction. Or chukua mawazo yangu, kama unatumia sana ChatGPT atakuwa anakufahamu.
Yeah.
Ehe, mwambie tumia persona yangu, yani tumia
No, ananifahamu kwa sababu huwa na sana.
unamtumia sana.
Kwa hiyo ana pick from the last conversation.
Yes. Yes.
Na
Naendelea.
Kwa hiyo mwambie chukua karakta yangu alafu hichi kitabu kiandike mimi kama mimi ninavyoweza kukiandika. Niandikie outline ya chapters. Actually waandishi wengi akina John Maxwell akina nani, unakuta kitabu kimoja kimeandikwa in 50 languages. Kwa hiyo anauza Spain, anauza Ufaransa, anauza sehemu nyingine, kila lugha amekitranslate.
Na unakuta sio yeye, kuna mtu Mspanyora amempa kazi, yeye anachukua asilimia kadhaa. Unaona? Tumeshapata outline, eh? Naomba tushare pamoja, naomba tushare ulichoandika na at least roughly alichokupatia kwa haraka haraka. Tuanze na Focus.